Down. I cry to the Lord from the deep miry clay, who tenderly brought me up to golden day. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise, hallelujah. Place me upon the strong rock by his side. My steps are established, and here I abide. No danger of falling while here I remain, but stand by his grace until the crown I gain. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise, hallelujah. He gave me a song, just a new song of praise, by day and by night, it knows I will reign. My heart's overflowing, I'm happy and free. I praise my Redeemer who has rescued me. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise, hallelujah. I'll sing of his wonderful mercy to me. I'll sing him till all men his goodness shall see. I'll sing of salvation at home and abroad to me. And he shall hear the truth and trust in God. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise, hallelujah.
Acheni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, twainama mbele zako tena hii awamu ya pili, Mungu wetu, tukikukaribisha sana Mungu wetu katika mkutano huu wa leo. Mungu wetu, tuomba kama vile tulivyoomba kwanza, Mungu wetu, ukachukua mkutano huu ukapata kuwa mkutano wako wewe Mungu wetu na watoto wako Mungu wetu, ikawa ni njia yako Mungu wetu na ni wakati wako wa kutuandalia meza Mungu wetu. Sasa katika hizi za mwisho, siku za mwisho Mungu wetu, ambapo njaa na kiu iko Mungu wetu ya mambo haya Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu kama vile ilivyokuwa siku za Elia Mungu wetu, wakati kuliko kuwa na njaa na kiu Mungu wetu, Ulimhifadhia Elia mahali Mungu wetu ambapo angekunywa Mungu wetu. Ukamwandalia mkate wa kila siku Mungu wetu katika meza uliyomwandalia Mungu wetu, na ukahakikisha Mungu wetu ulimulisha Mungu wetu, kwa maana kulikuwa na kazi kuu sana mbele zake Mungu wetu. Hata nasi Mungu wetu aona umetujali Mungu wetu. Mahali hapa ni mahali pasiri Mungu wetu, mahali ambapo mkate wako haukomi Mungu wetu, mahali ambapo kisima chako hakikauki Mungu wetu. Twaja mahali hapa na kunywa na kulishwa Mungu wetu na wewe Baba yetu kwa ajili ya siku zilizo mbele zetu Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kawa na njia yako ya kipekee nasi Mungu wetu, kanenea kila moyo ulio chini ya dari hili Mungu wetu, na popote pale utakapoendesha sauti hii Mungu wetu, ili wote Mungu wetu uliokusudia uzima wako Mungu wetu, kwa kuhubiriwa huku kwa neno lako Mungu wetu, wakapata hiyo baraka Mungu wetu, ili wote Mungu wetu waliotubu dhambi zao na kukiri Mungu wetu, wakapata hiyo baraka Mungu wetu inayotokana na neema yako Mungu wetu. Tufanye udongo ulio dogo mzuri Mungu wetu, sana vile umetunenea Mungu wetu, tukapata kuwa mahali ambapo panaweza kupandwa na wewe neno lako Mungu wetu, na kwa imani Mungu wetu kainyeshea mvua yako Mungu wetu Baba, ili ndani yetu kajiletea hilo kanisa tukufu Mungu wetu, kajiletea hiyo ahadi Mungu wetu ambayo umeahidi kanisa la siku hizi Mungu wetu, kanisa lisilo na wao wala kunyanzi Mungu wetu, watu watakatifu Mungu wetu watakao kuwa katika sura yako Mungu wetu na katika umbo lako Mungu wetu. Kwa maana hivyo ndivyo ulivyoanza Mungu wetu. Mbegu ya kwanza ilikuwa kamilifu, ilikuwa ni wewe Mungu wetu, na mavuno ya mwisho Mungu wetu natarajia kujirudishia hicho cha kwanza Mungu wetu, ambapo wewe uliyesimama kwanza ndio utakayesimama tena Mungu wetu, ukadhihirika tena chini ya mbingu Mungu wetu. Shukuru sana kupata fursa nzuri kama hii Mungu wetu, hata ya kupata kunenewa nawe Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu ukawa na njia yako ya kipekee nasi Mungu wetu, tangu sasa na kuendelea Mungu wetu. Mbele zetu Mungu wetu ni neno lako Mungu wetu. Tukuomba ukatumegea Mungu wetu, kwa maana usiposhuka ukalimega Mungu wetu, ndugu yetu Mungu wetu ni moja kama sisi Mungu wetu, hana uweza wake mwenyewe Mungu wetu. Lakini wewe ukishuka umshike Mungu wetu, utatumegea mkate huu na utaweza kutulisha Mungu wetu kutoka mkononi mwako Baba yetu. Taweka mambo haya yote mikononi mwako Mungu wetu, kwambia ukamshika hata na awamu hii ya pili Mungu wetu, ukamtumia kunenea nafsi za wengi Mungu wetu, ili wengi walio katika giza wakapata kuiona nuru hii Mungu wetu, kwa maana nuru hii yaja tu kwa njia moja tu Mungu wetu, kwa kuhubiriwa kwa neno lako Mungu wetu. Taweka mambo yote mikononi mwako tukijua umwaminifu Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Naweza kuketi. Kuna waraka umeandikwa hapa, God bless you church. I request to sing a song. Hapa kuna Sister Wambui Pauline na Sister Nyambura. Tutawapa hawa dada hii nafasi wamsifu Bwana kwa wimbo wao. Halafu wakati watakuwa wakiendelea tutachukua zaka na sadaka zetu.
O Lord my God, when I am in one, O Lord my God, when I am in some wonder, consider all the works thy hand have made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe is display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Brim. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God is Son sparing, sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Choni tuombe kwa ajili ya zaka na sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu, tutainama tena mbele zako tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya dada hawa wadogo Mungu wetu. Ni neema kuu Mungu wetu na ya ajabu Mungu wetu kuona kwamba unaweza guza moyo kama huo Mungu wetu. Kupenda sana kukuimbia Mungu wetu, kupenda sana kukusifu katika nyimbo Mungu wetu. Tuomba Mungu wetu kakibariki kicho kilicho ndani yao Mungu wetu, hata watakapoinama kutafuta uso wako Mungu wetu, Baba kukubali kukutana na hao Mungu wetu. Itakuwa ni furaha kuu sana kwetu Mungu wetu. Zote Mungu wetu nao kutazamia kuja kwako kwa pili Mungu wetu. Kuona kwamba Mungu wetu katika wakati huu muovu Mungu wetu, wakati mgumu sana Mungu wetu, wakati watoto wamepotoka na kwenda mbali Mungu wetu, bado wewe una kazi kuu na ya ajabu unaofanya Mungu wetu katika watoto wachanga hivi Mungu wetu. Hata kuwaita katika neema yako Mungu wetu, hata kuwaleta karibu sana na wewe Mungu wetu, kuwajalia kutambua na kuona nuru yako Mungu wetu wakati kama huu Mungu wetu. Baba, ni kilio cha nafsi zetu Mungu wetu tunacholeta mbele zako Mungu wetu. Sikia kuugua kwetu, sikia kulia kwetu Mungu wetu, na tutakapoona baraka yako Mungu wetu, tazama Tutakushukuru na kulitukuza jina lako. Mbele zetu ni zaka na sadaka Mungu wetu. Huenda tumejaza Mungu wetu chondo hiki na mali ya dunia Mungu wetu. Baba, na ni agizo la neno lako Mungu wetu. Lakini zaidi ya hiyo Mungu wetu, ajaza nafsi zetu Mungu wetu katika mbele ya madhabahu haya Mungu wetu. Tukijipeana na kujiweka wakfu kwako Mungu wetu, kama vile tunavyoziweka hizi wakfu Mungu wetu. Tukuomba tukakubalika kwako Mungu wetu, hata tukaona kumwagwa kwingine tena Mungu wetu, kwa Roho Mtakatifu mahali hapa Mungu wetu, kama vile ulivyofanya siku za awali Mungu wetu. Pindi Mungu wetu uliposhuka Mungu wetu kwa njia kuu na ya ajabu Mungu wetu, kwa mahali padogo kama hapa Mungu wetu, kwa kusanyiko ndogo kama hili Mungu wetu, ukuu wako ukapata kuonekana Mungu wetu. Wengi wakazaliwa katika ufalme wako Mungu wetu, kwa maana lilikuwa ni kusudi lako nasi Mungu wetu, ili utuongoze katika nuru yako Mungu wetu. Ilikubidi Mungu wetu unyeshe mvua yako ndani yetu Mungu wetu, ili Mungu wetu neno tulilolisikia Mungu wetu, kama sawa na lile tunalosikia leo Mungu wetu, likapata kunyunyiziwa Mungu wetu, ili Mungu wetu ukapata kujiletea kusudi lako Mungu wetu, nasi katika siku hizi za mwisho Mungu wetu. Kuomba ukawabariki waliotoa Mungu wetu, tukiamini kwamba wewe uliweka mikononi mwao Mungu wetu hicho ambacho wamekurudishia Mungu wetu, kiamini kwamba hata wale hawakuwa nacho Mungu wetu utawawekea mikononi mwao Mungu wetu, ili wakapata kushiriki katika furaha hii ya kutoa Mungu wetu, kwa maana ni furaha kutoa Mungu wetu, kwa maana tunajua tutalitimiza neno lako. Huwa na njia yako na ndugu yetu Mungu wetu atakayesimama katika mibara hii Mungu wetu. Ni chombo chako Mungu wetu. Tazama, tutazama usoni mwake Mungu wetu. Sio tukimtazama yeye bali tukikutazama wewe Mungu wetu. Kama vile ulivyojificha katika ngozi za pomboo siku za nyuma Mungu wetu. Imekupendeza ujifiche nyuma yake Mungu wetu. Hata sauti iliyonena kutoka mlimani Mungu wetu itunenee kutoka kwa chombo dhaifu Mungu wetu, ili Baba tukapata kuwa na ujasiri Mungu wetu wa kuketi mbele zako Mungu wetu. Kuwa na njia yako ya kipekee nasi Mungu wetu na wote walio katika mtandao Mungu wetu. Tuweka mambo haya yote kwako Mungu wetu, kijua mkutano ni wako Mungu wetu, na utauendesha jinsi upendavyo Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Let us stand up as we welcome the pastor and sing in our English hymn books song number 6 or 7. Song number 7, When the Redeemed Gather. Tukimaliza wimbo huu ndugu yetu atakuwa anakuja. I am thinking of the rapture in our blessed home on high, when the redeemed are gathering in. Oh, how will see said when they and them in the city in the sky, when the redeemed are gathering in. When the redeemed are gathering in, washed by snow and free from sin. I will shout and I will sing hallelujah when the redeemed are gathering in. There will be a great procession over on the streets of gold when the redeemed are gathering in. Oh, what music, oh, what singing over the city will be long when the redeemed are gathering in. When the redeemed are gathering in, washed by snow and free from sin. I will shout and I will sing hallelujah when the redeemed. Saints will sing redemption stories with their voices pure and strong when the
The redeemed are gathering in, washed like snow and free from sin. How we'll shout and how we'll sing hallelujah when the redeemed are gathering in. Then the Savior will give orders to prepare the banquet hall. When the redeemed are gathering in, and rejoicing white vesture, come blessed of the Lord. When the redeemed are gathering in, when the redeemed are gathering in, washed like snow and free from sin. I will shout and I will sing hallelujah when the redeemed are gathering in.
Let us pray. Mighty God, who created heaven and earth, even Father, we are subject of your creation. And the purpose of to create us is to worship and to have fellowship with you. Because God, when you create all things and wonderful things, when a human being look, you look it and you say it is good. But you could not fellowship with the mountain. You could not fellowship with the sea. Even you could not fellowship even with the angels. But you see there is something that is missing, and it is a man of your own image. And you created him. And when you created him, he became your son, and you become father. And you create another place to keep your son, and a good place where there is no harm, no danger, no sorrow, no heart attack in the Garden of Eden. And all the time in that Garden of Eden, you come in the evening, in the cool of the day, and you have fellowship with your sons. But one day they backslide. And then you start going up and down in that Garden of Eden, looking your son, and you start screaming, "Adam, where art thou?" And God, when he say, I am hear your voice and I hide, God, you call him, and then, Father, you make a sacrifice because you are merciful God. And then that was the only way to restore back a fallen man who have already sinned against thee, and you shed the blood. And this evening when we are standing under this roof, the blood that you shed to us, it is not the blood of animal, it is the blood of God. And there is nothing like that blood, and a perfect blood that can wash us away our sin. It can wash away the stain of sin, and we can be holy and pure as pure can be. God, thank you because you have restored us back to be partaker of your divine nature, to be partaker of your pureness, your holiness. God, we commit it again to it on your hand. Father, when you pour your Holy Spirit, we become sons and daughters. And the fellowship started there. And there is no other ground of the fellowship. It is only by new birth. God help us, because that's the only way. And we pray and we plead before you, God, you have power. We commit ourselves on your hand because you can transform us from a human being Then we be the children of God.
Amen.
That is our greatest prayer.
Amen.
And that's why we are here, gathering here, waiting one day that we may not be a human being anymore.
Amen. Amen.
We may be sons and daughters. Have mercy upon us, Lord.
Amen.
In the name of your Jesus Christ, your Son.
Amen.
Amen. We are reading in the book of Ephesians,
Soma katika kitabu cha Waefeso,
chapter 1.
Waefeso mlango wa kwanza.
Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are at Ephesians, and to the faithful in Christ Jesus, grace be to you, and peace from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ Jesus, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blemish before him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to him according to good pleasure of his will. We can sit down.
Paulo, mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wamwaminio Kristo, wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
We are chosen in him.
Tulichaguliwa ndani yake.
So as we talk, we are continue talking about the seed grow only a good ground.
Tunaendelea kwa kunena lile wazo letu kwamba mbegu inakuwa tu penye udongo mzuri,
Because God, even God's, He knows
kwa kuwa hata Mungu anajua
that the seed cannot grow somewhere else,
kwamba mbegu haiwezi kuwa mahali pengine popote
only in the good ground.
ila tu kwenye udongo mzuri.
And we see the good ground is a honest heart.
Na tukaona udongo mzuri ni moyo mnyofu.
Good heart, when it receives the word,
Moyo mnyofu unapopokea neno
it keep that seed in itself
huishika mbegu hiyo ndani yake
with the patience, and it bring forth fruit.
kwa subira, na inaleta matunda.
Yeah, the good heart.
Moyo mzuri, moyo mzuri.
Good heart. Good heart is those who are already chosen and are known.
Moyo mzuri ni wale ambao tayari wamechaguliwa na wanajulikana.
In according to the book of Romans 8,
Kulingana na Warumi mlango wa 8
verse 28.
mstari wa 28.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. To them who are called according to his purpose.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
Maana wale aliowajua Asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Yeah. Those he foreknew, He predestinated them to be conformed to the image of his Son,
Wale aliowajua kimbele aliwakusudia wafananishwe na sura ya mwana wake,
That he might be the firstborn among many brethren.
ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
And moreover, whom he did predestinate, Them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Yeah. He has already predestinated them before the foundation of the world to be conformed to the image of his Son.
Aliwakusudia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili wafananishwe na sura ya mwanawe.
And those he foreknew, again is he, and those he foreknew,
Na wale aliowajua kimbele,
whom he did predestinate,
hao aliowakusudia kimbele,
them also he called.
hao ndio aliowaita.
He didn't call others. He called those he foreknew.
Hakuita wengine, ila aliita wale aliowajua kimbele.
He called those he foreknew. He called those was with him
Aliita wale waliokuwa pamoja naye
before the foundation of the world.
kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
And when we are talking, or when you are here, the Bible says that, tunapo,
Na tunapoongea ama usikie Biblia ikisema hivyo,
that to say,
hiyo ni kusema
we are before the foundation.
tulikuwako kabla misingi ya ulimwengu.
We are not in the body that time.
Wakati huo hatukuwa katika mwili, tulikuwa katika roho ndani yake, sio katika mwili.
We are in spirit, in him, not in body. No, this body is after.
Hapana. Mwili huu ulikuja baadaye.
This body is the part of the part of the world.
Huu mwili ni sehemu ya ulimwengu,
And the world is created.
na ulimwengu uliumbwa.
So that to say you are before the world was created.
Sasa hiyo ni kusema ulikuwako kabla ulimwengu kuumbwa.
So you are not in the body.
Haukuwa katika mwili,
Yeah, you are in spirit in him.
ulikuwa katika roho, katika yeye.
You are already part of him.
Wewe ni tayari ni sehemu yake,
He knows you.
anakujua
And he called those he foreknew.
na anawaita wale aliowajua kimbele,
And he predestinated them to be conformed to the image of his Son.
na akawakusudia kufananishwa na sura ya mwana wake.
When you hear the Bible say, I hate Esau,
Ukisikia Biblia ikisema nalimchukia Esau,
he didn't hate Esau because of what he have done in flesh.
hakumchukia Esau kwa yale aliyofanya akiwa katika mwili.
No, he was he's saying about that nature.
Hapana. Alikuwa ananena juu ya tabia hiyo.
He knows that nature, the character of that nature.
Alijua tabia ama hiyo nafsi
Alijua tabia ya hiyo, yeah, and he hated it.
na akaichukia.
So there's no way that God can love it, that nature, because he knows from the beginning.
Hakuna njia ya Mungu kuipenda nafsi hiyo, kwa sababu alijua tangu mwanzo,
And he knows the character of that nature.
na alijua tabia ya nafsi hiyo.
Yeah. He knows us in that ground.
Anatujua kwa msingi huo.
That's why you see he said to Jeremiah,
Ndio sababu unaona anamwambia Yeremia,
don't say you are young.
usiseme wewe ni mchanga.
Even before you formed in your mother's womb,
Kabla haujaumbika katika tumbo la mama yako, na alikujua
I know you. And I sanctify you.
na nikakutakasa
And I ordained you to be the prophet of the nation.
na nikakuweka uwe nabii kwa mataifa.
Yeah, he has already known Jeremiah, he will be a prophet. And he ordained him and he sanctified him.
Alijua kimbele kwamba Yeremia atakuwa nabii kwa mataifa, akamweka na kumtakasa.
That's why you see that we are predestinated in him.
Ndio sababu unaona kwamba tulikusudiwa ndani yake,
We are ordained from in him,
tuliwekwa ndani yake katika Kristo Yesu,
in Christ Jesus. Eh? And we are chosen in him before the foundation of the world.
na tulichaguliwa ndani yake kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
So even when he's talking or Placing his word in our heart,
Hata anaponena ama anapoliweka neno lake ndani ya mioyo yetu,
he put it in a good ground that he has already predestinated, that he said it will be placed in that heart.
anaiweka katika udongo mzuri aliyoukusudia kwamba ataweka mbegu yake katika udongo huo.
Yeah, and he knew it will bring of its kind.
Na anajua hiyo italeta aina yake.
That seed it will bring of its kind because he foresaw us.
Hiyo mbegu italeta aina yake. Kwa kuwa alituona kimbele.
We are not here in this world by chance.
Hatuko hapa ulimwengu tuwe ili tuwe tu.
No, we are here for the purpose.
Hapana. Tuko hapa kwa kusudi.
And we are not here by accident.
Hatuko hapa kwa ajali.
No.
Hapana.
Amen.
Oh?
Sure.
No, we are not here by that.
Hatuko hapa hivyo.
We are here because God has already foresaw us and he has already predestinated us.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu Mungu alitujua kimbele na akatukusudia.
So we will be here.
Kwa hivyo tutakuwa hapa.
He foresaw us sitting, listening, what he has already planned to us to hear.
Alituona kimbele. Tukiketi, tukisikiza kile ambacho ametupangia ili tusikie.
Asante Mungu.
That's why you see he said to the disciple,
Ndio sababu naona anawaambia wanafunzi,
you are blessed because you are ear are hearing,
mmebarikiwa kwa kuwa masikio yenu yanasikia
and your eyes because they see.
na macho yenu yamebarikiwa kwa sababu yanaona.
So you are blessed to hear.
Kwa hivyo mmebarikiwa kusikia.
And this thing that you hear and this thing you see,
Na mambo hayo mnayoyaona na kuyasikia,
you see it because you are chosen to hear.
mnayaona kwa sababu mlichaguliwa kuyasikia.
It is not for public.
Asante Bwana.
It is not for all.
Sio ya umma, sio ya kila mtu.
You are chosen.
Amen.
Mlichaguliwa.
Yeah. He choose. You see the word. Can you return your mind behind?
Unaweza kurudisha mawazo yako nyuma,
Niguo. Asante.
You see how do you believe these things?
uone ama ujiulize uliaminije mambo haya.
Ni neema.
How? How do you believe?
Uliaminije? Uliaminije?
How can you explain I believe because of this?
Unaweza kueleza uliamini kwa sababu ya kitu hiki.
What did you did then you believe?
Ulifanya nini ili ndio uamini?
You cannot even explain.
Huna njia ya kueleza.
Asante Mungu.
It is God, he foresaw you.
Ni Mungu alikuona kimbele.
Neema ya Mungu.
Because even to believe, even to hear,
Kwa maana kuamini na kusikia yatokana na Mungu.
it is God. Even you cannot help yourself to continue in this way.
Hata huwezi kujisaidia ili uendelee katika njia hii.
No, it is there is a power behind it.
Kuna nguvu zilizo nyuma yako.
Amen.
That help you to continue.
Ina nguvu zinazokusaidia kuendelea.
You see, when he was choosing the disciple,
Alipokuwa akiwachagua wanafunzi,
he go to the sea where he could get those disciples.
alienda baharini, mahali angewapata wale wanafunzi.
He go to the sea, he get them fishing.
Aliwakuta wakivua.
Huh? Without those people, without those disciples, without knowing what it will happen that day.
Bila hawa wanafunzi, na hawa wanafunzi hawakujua ni nini kitakachotukia mchana huo.
Huh?
Niguo.
And if you read the Bible, the Bible don't say that Jesus go to the sea and have crusade.
Na ukisoma Biblia na Biblia haisemi kwamba Yesu alienda ufuoni mwa bahari akawa na mkutano wa hadhara.
No.
No.
He go there and call somebody. Hey, hi, I say.
Kuja.
Alienda kule na kumuita mtu hivyo tu.
Hi, I say, you just come.
Anamwambia njoo.
And then he left his job and come to hear what this man want to say.
Anawacha kazi yake na kufuata kile anachoambiwa na mtu huyo.
Sometime he was thinking, sometime Peter was thinking, sometime this man need fish.
Pengine Petro alikuwa anafikiria mtu huyu anahitaji samaki.
I'm very lucky today.
Leo nina bahati sana.
Eh? Eh? And after he reached there to that man, then he said, you just follow me.
Alipofika kwa mtu yule anamwambia wewe nifuate.
I don't even ask question. I follow you, we go where?
Na hata haulizi maswali, anakufuata twende wapi?
Amen.
Then you want me to left my job, then I to follow you to do what?
Unataka niwache kazi yangu nikufuate nifanye nini?
Asante Mungu.
No question.
Hakuuliza maswali.
Because he's God.
Amen.
Kwa kuwa huyu ni Mungu.
And he followed there and there and on and continue like that.
Akaendelea kutoka hapo na kuendelea.
Hmm?
Amen.
Hmm? You see?
Unaona?
Hmm.
Asante Mungu.
Hmm?
So even you cannot even so care about I can backslide.
Huwezi, hata huna haja ya kujali sana tutarudi nyuma.
If you are to go back, you must go back. And you cannot help yourself. You are not, because you are not of one of this way.
Kama wewe ni wa kurudi nyuma utarudi tu. Huwezi kujisaidia kwa sababu wewe si wa njia hii.
You see how this seed, when time come of persecution,
Unaona kwa hii mbegu wakati unapofika wa majaribio, Wanarudi nyuma.
they go back. Eh? Eh? And there's every one of us who called by God, we must go through persecution and temptation and trials.
Na kila mmoja Na kila mmoja wetu aliyeitwa na Mungu lazima tupitie majaribio na mateso.
But you see others in the time of trials, they go back.
Lakini unaona wengine katika wakati wa kujaribiwa wanarudi nyuma.
But you see you pass through trials and you are continuing going.
Unapita lakini unajiona wewe unapita katika majaribio na unaendelea.
You are not angel.
Wewe si malaika.
You are human being to be tempted.
Wewe ni mwanadamu utajaribiwa.
But you are continue.
Lakini unaendelea tu.
And you overcome.
Na unashinda.
This God does all things.
Ni Mungu anayetenda mambo yote.
Yeah.
That's true, Lord.
So they are predestinated.
Kwa hivyo wamekusudiwa.
And those disciples, when they received the word,
Na wale wanafunzi walipolipokea neno,
they are good ground.
walikuwa udongo mzuri.
And the word was sowed in their heart.
Na neno likapandwa mioyoni mwao.
Eh? Eh? If you read here in the John chapter 13.
Kama katika Injili ya Yohana mlango wa 13.
John chapter 13.
Injili ya Yohana mlango wa 13.
John chapter 13.
Injili ya Yohana mlango wa 13.
We are reading verse 10.
Nasoma kifungu cha 10.
Jesus said to him, "He that is washed needeth not save to wash his feet, but is clean every white, and you are clean, but not all."
Amen. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
You are not all. You are clean, but not all.
Nyinyi mwa safi, lakini si nyote.
In John 15 verse 3.
Katika Injili ya Yohana 15 kifungu cha 3.
Now you are clean through the word which I have spoken unto you.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Yeah. Eh? You see?
Unaona?
You are clean.
Mmekuwa safi kupitia neno nililowaambia.
Yeah, through the word. You are clean, but not all.
Msafi lakini si nyote.
And when he was saying you are clean but not all,
Na aliposema msafi lakini si nyote,
the one he was saying not is the one who was not clean.
Lakini na yule aliyekuwa anasema si msafi,
He was the one in their midst, and he was a Judas Iscariot.
alikuwa mmoja miongoni mwao, Na huyo alikuwa ni Yudasi Iskarioti.
Eh? How did Judas Iscariot escape washing?
Judas Iskarioti aliepukaje kuoshwa?
How did he escape? And he have never missed the meeting.
Na aliepukaje kuoshwa na hakukosa mikutanoni?
And what washing them is the word.
Na kile kinachowaosha ni neno.
Eh? And now there is one is not clean.
Na sasa hapa kuna mmoja asiye safi.
Others they are clean.
Wengine ni wasafi.
You see, the word didn't do anything to Judas.
Unaona neno halikumfanyia Yudasi Na alikuwako hapo kila wakati.
And he was there all the time. Eh? The word of God could not wash him.
Neno la Mungu halingeweza kumuosha, lakini liliosha wengine.
But it cleans others. Eh? Those good heart.
Hiyo mioyo ingine mizuri.
And they are sowed already the seed the word of God in their heart.
Na wakawa wakapandwa mbegu neno la Mungu mioyoni mwao.
And that's why they say,
Na hiyo ndio sababu anasema
the others they go back.
wengine walirudi nyuma.
Eh?
Amen.
Others they go back, and then other they are left.
Wengine walirudi nyuma. Wengine wakawachwa.
Eh? They are left. 70 go back.
70 walirudi nyuma.
Eh? They go back where they come from.
Walirudi walikokuwa wametoka.
But there is other people, they remain there with Jesus.
Lakini kuna watu wengine waliosalia hapo na Yesu.
And those remain, they say,
Na wale waliobaki walisema, tunaamini
we believe that you are the only one have the word of eternal life.
kwamba wewe tu ndiye uliye na neno la uzima wa milele.
We believe and we are sure.
Tunaamini na tuna uhakika.
No other place we can hear what we are hearing.
Hakuna mahali pengine tunapoweza kusikia yale tunayoyasikia.
You see, they are saying what? We believe and we are sure.
Wanasema nini? Tunaamini na tuna uhakika.
And there is no other place we can hear what we are hearing.
Na hakuna mahali pengine tunaweza kusikia yale tunayoyasikia.
Eh? It is only this place we can hear what we are hearing. And you are the only one who have the word of the truth.
Ni hapa tu tunaweza kusikia yale tunayoyasikia. Na wewe tu ndiye uliye na neno la kweli.
Amen.
They are already been predestinated.
Hao walikuwa wamekusudiwa
Yeah. To hear what they are hearing.
kusikia yale wanayoyasikia.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
It is the word. It is you to open your heart, to be sowed the right seed, because this is the only word.
Ni wewe ufungue moyo wako ili upandwe mbegu iliyo njema, kwa sababu hii ndio neno la pekee.
And listen,
Sikiza.
all those four ground,
Haya, udongo hizo udongo zote nne,
wayside,
kando ya barabara,
rock,
kwenye mwamba, kwenye miiba,
in the throne, the seed is not different.
mbegu si tofauti, mbegu ni moja tu.
The seed is one. The sower don't have different seed for the rock,
Mpanzi hana mbegu tofauti ya kupanda kwa mawe
Amen.
and then for the wayside.
na ingine tofauti ya kupanda kando kando ya njia.
The Bible says, some fall on the wayside, some fall on the rock, some fall on the throne, and some fall in a good ground.
Biblia inasema, anasema ni mbegu zile zile, zingine zilianguka kwenye kando kando ya njia, zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine kwa miiba na zingine kwenye udongo mzuri.
The word that I will hear and I believe, then it saved me.
Neno nitakalosikia na kuamini na liniokoe
It is the same word preached to everybody.
Amen.
ndilo neno lile lile linalohubiriwa kila mmoja,
Amen.
Everybody in the world.
kila mtu duniani.
Because he said, go and preach this gospel to every creature.
Kwa maana anasema enendeni mkaihubiri injili hii kwa kila kiumbe.
Amen.
So me, because I was ordained to receive it,
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimekusudia kulipokea,
not me choose. It is not my choice. It is God.
hii si chaguo langu, bali ni chaguo la Mungu.
Niguo. Amen.
Then I receive it.
Nami nikalipokea.
And when I receive it, I believe it.
Na nikilipokea naliamini, ninaokolewa.
Then I am saved. I take another one, another seed called healing.
Nachukua mbegu nyingine inayoitwa uponyaji, ninaiamini na naponywa.
I believe it. Then I am healed. Eh? I take another seed.
Nachukua mbegu nyingine seme inayosema ahadi hii ni kwako, halafu naichukua kwamba ni yangu,
Say, this promise is unto you. Then I take it. It is unto me.
Amen.
And then I am filled.
halafu ninajazwa.
Another one can take it, but he cannot believe it.
Mwingine anaweza kuichukua na asiiamini.
Hmm? You see?
Unaona?
Mm. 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 It is like now, just see.
Ni kama
Like now, Zachariah.
kwa mfano kama Zakaria.
Zachariah, he was a priest.
Zakaria alikuwa kuhani.
Huh?
Kabisa.
He was a priest.
Alikuwa kuhani.
Huh? And then
Halafu
God who he believed
Mungu aliyemwamini
Amen.
and who he served.
na aliyemtumikia
Then he come to answer the prayer.
akaja kujibu maombi.
And then he said, your wife will bear a son.
Halafu akamwambia, mke wako atakuzalia mtoto mwanaume
And that son, he will be a greater.
na huyo mwana atakuwa mkuu,
And he will turn many, many, many of the children of Israel to their God.
Na atawageuza wengi wa wana wa Israeli wamgeukie Mungu wao, kwa
Amen.
Then Zachariah asked how?
Mungu wao. Zakaria akauliza itakuwaje?
Itakuwaje? Eh? How? They have waited that for a long,
Itakuwaje? Walikuwa wamengojea hiyo kwa muda mrefu.
because he was old, the wife was old, so even hope, it has gone.
Kwa kuwa alikuwa amezeeka, mke wake alikuwa amezeeka. Kwa hivyo hata tumaini halikuwako.
Amen.
But God has already heard the prayer.
Lakini Mungu amesikia maombi yake.
And it is God to answer.
Na ni Mungu sasa ajibu.
Ajibu.
Then he was doubting God, and the angel of God was standing there in the altar.
Na alikuwa anamshuku Mungu, na huyo ni malaika wa Mungu aliyekuwa amesimama hapo mibarani, kwenye madhabahu.
When he was burning incense
Amen.
Alipokuwa akichoma ubani hapo, na malaika alikuwa amesimama hapo.
there, and the angel was standing there. Then the angel said, "Don't fear.
Malaika akamwambia, usiogope,
Amen.
I am sent from the presence of God.
nimetumwa kutoka uweponi mwa Mungu,
And you will be a son.
na utazaa mwana,
And he will be this and this and this and this and this."
na mwana huyo atakuwa hivi na hivi.
Then Zachariah asked, how?
Zakaria akauliza, itakuwaje?
Why? Because he is old.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mzee.
Now God is talking about thing that is impossible
Sasa Mungu ananena mambo ambayo hayawezekani kwa
to Zachariah.
Amen.
Zakaria,
But to God, it is
lakini kwa
Inawezekana.
not impossible, it is possible.
Amen.
Mungu si ati haiwezekani, inawezekana.
Kwa Mungu,
Kwa Mungu inawezekana.
yeah. So, instead of Zachariah to look the Bible, or to start now think about the Bible, because that what God was saying to Zachariah, it was not a new thing.
Kwa hivyo badala kuliko Zakaria kuangalia katika Biblia, kwa kuwa kile kitu ambacho Mungu alikuwa anamnenea Zakaria halikuwa jambo mpya.
Kweli.
No, it is in the Bible.
Hapana, lilikuwa katika Biblia.
Sure. Amen.
There is another believer called Abraham.
Kuna mwaminio mwingine aliyeitwa Ibrahimu,
He was even old like Zachariah, or he was older than Zachariah.
alikuwa mzee sawa na Zakaria, ama awe alikuwa mzee kuliko Zakaria
Eh?
Yenyewe alikuwa mzee
Eh? Oh, and
na Hana
kabisa.
others.
na wengine.
Eh? Do you know to doubt something
Je, unajua kutilia shaka jambo,
God has done to somebody,
kutilia shaka jambo ambalo Mungu amemfanyia mtu mwingine,
you have done something very wrong.
umefanya makosa sana.
Kabisa. Oh, yeah.
God had right
Mungu ana haki
to punish you there at the spot.
kukuadhibu papo hapo,
Sure.
Because you are doubting something has already happened to somebody else.
kwa maana unatilia shaka jambo ambalo limefanyikia mwingine.
Eh? It is better you doubt something it have never done to somebody else. But if it is come from God, you are supposed to believe it.
Ni heri hata Amen.
Amen.
Ni heri hata utilie shaka jambo ambalo halijafanyiwa mwingine, lakini hata hivyo kwa sababu limetoka kwa Mungu inakupasa kuamini.
Yeah. Because God is not a man.
Kwa kuwa Mungu si mwanadamu
And he cannot even joke.
na hawezi fanya mzaha.
Ego.
So that's why you see Zachariah, God was already saying, because you didn't believe my word.
Amen.
Mungu alikuwa anamwambia Zakaria, kwa kuwa hukuamini neno langu,
Eh?
Hapo hapo.
You never talk.
hautaongea,
Lege.
You never.
Oh.
It will be a dumb from now.
utakuwa bubu kutoka sasa.
And it come to pass.
Na ikakuja kutimia hivyo.
He didn't talk from there because that is thus says the Lord.
Huyo ni Mungu.
Hakuongea tangu hapo, kwa sababu hiyo ni hivi asema Bwana.
Amen.
It is only to believe what God said.
Ni kuamini tu
You just believe it,
kile ambacho Mungu amesema, amini
and you continue believing, because to God all things are possible.
na uendelee kuamini, kwa sababu kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
Amen. Asante Mungu. Ni neema ya Mungu.
Let me read for you something here.
Nikusomea kitu hapa.
Another message called God Keep His Word.
Ujumbe mwingine unaoitwa Mungu huliweka neno lake.
Amen.
So that is one thing I wish to make it clear that
Kwa hivyo hilo ni jambo moja. Hiyo ni jambo moja nataka kulifanya wazi kwamba
the people of all denomination churches,
watu wa madhehebu yote ya makanisa
as they have come up through greater times,
kama vile wamepitia nyakati kuu,
it has been the maturing,
imekuwa ni wakati wa kukomaa.
and now the church is in the seed,
Na sasa kanisa liko katika hali ya mbegu.
and it is not to bring forth the same thing that went into the ground.
Aha.
Eh? Kanisa sasa liko katika hali ya mbegu, lakini haliwezi kuleta jambo lile lile ambalo lililoenda katika udongo.
Amen.
Udongo. Amen.
Yeah, you know the church was already was a seed.
Unajua kanisa lilikuwa mbegu tayari.
Amen.
And in the persecution of the church,
Na katika kuteswa kwa kanisa
it is the seed again go to the ground.
ni mbegu tena ilirudi udongoni.
Amen.
Yeah? It is the seed go to the
Ground. Ni mbegu iliyorudi udongoni.
And then now he said, now the church is in the seed.
Sasa kanisa liko katika hali ya mbegu.
And it got to bring forth the same thing that went into the ground.
Na ni lazima lilete kitu kile kile kilichoanguka udongoni.
You see?
Unaona?
It must bring it.
Ni lazima kilete.
So it is just as fully matured church that are living in.
Kwa hivyo ni kanisa lililokomaa ambalo tunaishi ndani yake.
And one part cannot say thus to the other part.
Na sehemu moja haiwezi kuiambia sehemu nyingine hivi.
For they lived good in their day,
Kwa sababu waliishi vizuri katika siku zao,
and they are on corn patch in God's sight.
na wote ni ngano pevu katika mkono wa Mungu.
So we don't wish
Kwa hivyo
atukisi
hatuwezi kisia
to bitterly anyone,
kuwa na uchungu na yeyote.
Because we are there now. We must bring it. It is in the seed now.
Ni lazima liko katika hali ya mbegu na ni lazima tuilete.
And if it is in the seed, it must bring like the other. It bring it.
Na kama tuko katika hali ya mbegu, ni lazima hili kanisa nalo lilete sawasawa na vile lile lingine lilivyoleta.
It is just like if we have believed the true word as they believe it,
Ni kama kusema kama tumeamini neno la kweli kama vile walivyoliamini,
we must be like them.
ni lazima tufanane na wao.
Yeah. Because the same word they believe, it is the same word bring the restaurant.
Kwa maana neno lile waliloliamini ndilo lililoleta matokeo.
Yeah. You see, in the day of Pentecost,
Unaona katika siku ya Pentecost,
In the day of Pentecost, they receive rain to make that seed to grow, which was sowed in their heart, in their good ground.
unaona siku ya Pentecost, unaona siku ya Pentecost ilichukua ile mvua kuwafanya wakomae kwa sababu ya lile neno lililopandwa ndani yao.
It make that seed now to germinate, and they start bringing the fruit of its kind.
Unaona lilifanya hiyo mbegu iliyokuwa ndani yao kuota, wakaanza kuleta matunda yaliyofanana na mbegu hiyo.
Now, in the book of Luke chapter 22,
Katika Luka mlango 22,
So we cannot bypass one.
hatuwezi kuepuka moja.
No, if we can bypass one, we cannot be like them.
Tukihepa moja, hatuwezi kufanana na wale.
That's why you see denomination, because they have already bypassed one and another.
Na ndio sababu naona madhehebu kwa sababu yamehepa neno moja na lingine.
That's why they are the way they are.
Hiyo ndio sababu wako vile walivyo.
And they cannot bring the fruit of the word.
Na hawawezi kuleta matunda ya neno.
Yeah.
In Luke 22,
Katika Luka mlango wa 22,
let's read that 28.
tusome kifungu cha 28.
You are they which have continued with me in my temptation. And
Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
the disciple now.
Hawa ni wanafunzi.
And I appointed unto you a kingdom, as my Father hath appointed unto me.
Nami nimewawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Yeah. He appointed them the kingdom.
Aliwawekea ufalme.
And that kingdom is the Holy Ghost.
Na huo ufalme ni Roho Mtakatifu.
Because you have continued with me in my temptation, I appoint you the kingdom.
Kwa kuwa mmedumu na mimi katika majaribio yangu, nawawekea ufalme.
John truly baptized with the water by repentance.
Yohana kwa kweli batiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Amen.
But now you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence.
lakini sasa mtabatizwa na Roho Mtakatifu sio siku nyingi kutoka sasa.
Amen.
But you tarry in this city until you entered with the power from on high.
Lakini nyinyi kaeni katika mji huu hadi mtakapovikwa nguvu kutoka juu.
You shall receive power after the Holy Ghost come upon you.
Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu.
Yeah, those who have already received that seed, the word, in their good ground.
Wale ambao wamepokea neno hilo mbegu katika udongo wao mzuri.
And in the days of the Pentecost was fully come,
Na wakati siku ya Pentecost ilipofika kikamilifu,
a rushing mighty wind from heaven.
uvumi kama uvumi wa upepo wa kasi kutoka mbinguni ukajaza nyumba yote walipokuwa wameketi, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
It filled the house where they are sitting, and all they are filled with the Holy Ghost. And they started speaking with a new tongue as the Holy Ghost was giving them utterance.
na wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka.
In the book of Acts chapter 3,
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 3,
Acts chapter 3,
Matendo ya Mitume mlango wa 3, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, inasema hapa,
after they are filled with the Holy Ghost, it says here, now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, and looked on us. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. With the expecting,
akiwa na matarajio,
with a great expecting. That man, he was all the time when he sees somebody entering the synagogue,
makuu. Mtu huyu wakati wowote alipomwona mtu akiingia hekaluni,
he was all the time expecting
alikuwa anatarajia
to that one who entering,
alikuwa na matarajio kwa huyo mwenye alikuwa anaingia kwamba atapokea kitu, atapokea kitu.
he will receive something. Eh? Eh? Either he don't know about that who entering sometime he don't have anything,
Iwe hamjui iwe hata hajui hata kama mwenye anaingia hana chochote,
but he have expecting something from anyone.
lakini alikuwa anatarajia kitu kidogo kutoka yeyote.
Anyone who is entering, he is suspecting to have something from him or she,
Yeyote aliyekuwa akiingia alitarajia atapata kitu kutoka kwake,
because he was receiving from them.
kwa kuwa alikuwa akipokea kutoka kwao.
Is that right?
Kweli.
Sorry. What about we?
Na sisi je,
Who know God is living?
ambaye tunajua Mungu anaishi, ni lazima tuishi hivyo.
We must live like that. Eh?
With a greater expectation that we must receive something from him.
tukiwa na matarajio makuu kwamba ni lazima tupokee kitu kutoka kwake.
Yeah. Eh? Is a fountain of all good things.
Yeye ni chemichemi ya vitu vyote vizuri
And the one who cannot lack anything you need
na hawezi akakosa chochote unachohitaji.
is a supplier.
Yeye ndiye hupeana.
Eh? If this man can have faith,
Kama mtu huyu angepata imani,
no, if this man have faith,
kama mtu huyu ana imani
expecting to the people that he will receive something.
akitarajia kutoka kwa watu kwamba atapokea kitu.
And you know, we people, we don't have everything.
Na unajua sisi watu hatuna vitu vyote,
But this man have faith. That's why he was expecting to have something to anyone who entering.
lakini mtu huyu ana imani. Na hiyo ndio sababu alikuwa akitarajia kupata msaada kwa yeyote aliyekuwa anaingia.
Then Peter said, silver and gold have I none. And he was expecting what? Gold and silver, or a lamb, or a dove.
Silver. Alikuwa akitarajia fedha na silver ama kondoo ama hua.
Yeah, he was expecting something to the people.
Alikuwa anatarajia kitu kutoka kwa watu.
Then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have, I give I thee.
Amen.
Even if I don't have money, I don't have gold, I don't have this, I don't have lamb.
Ingawa sina pesa na sina fedha na sina dhahabu na sina hiki ama kile na sina kondoo,
Eh? Eh?
Amen.
But such as I have,
lakini nilicho nacho
I give I thee.
hichi ndicho nitakachokupa.
That to say, Peter have it, something, but not money,
Hiyo ni kusema Peter alikuwa na kitu lakini si pesa na wala si dhahabu,
not gold, eh? Not a lamb, but he have something.
si mwanakondoo, lakini alikuwa na kitu.
So I think that that time that man, he was now expecting something he have never get it from people. Because this man don't have money, don't have gold.
Kwa hiyo
Then, and he have something. Let me wait that what he have, then I receive it. And it was great
basi mtu huyu alikuwa anatarajia kupata kitu cha kipekee, kwa sababu huyu mtu anasema hana fedha wala hana dhahabu, hana kondoo, na hizo ndizo vitu alizopokea kutoka kwa watu. Basi akawa na imani ya kugojea
what this man have.
Amen.
kile mtu huyu alicho nacho.
And this man, he say, what I have,
Na huyu mtu anasema nilicho nacho,
I give, then I have give the I thee.
nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
He have something.
Ana kitu.
And in the name of Jesus Christ of Nazareth, raise up and walk.
Amen.
Huh? That's what he have. He have Jesus.
Hicho ndicho alichokuwa nacho. Alikuwa na Yesu.
He have Jesus, greatest thing than money, than gold, than feather, than anything else.
Alikuwa na Yesu ambaye ni mkuu kuliko fedha na dhahabu na vyote.
He have received money many, many years in that synagogue, because he was all the time they set him there on the gate, on the door.
Alipokea pesa miaka mingi katika hilo hekalu. Kwa maana kila siku alimweka hapo langoni.
But money could not make him walk.
Lakini pesa hazingemfanya atembee.
Huh? Could not make him whole.
Hazingemfanya awe mzima.
No. But what Peter have, he have a greater thing than all the people they have already offered to him.
Hapana. Lakini kile Petro alicho nacho, ana kitu kilicho kikuu kuliko vyote alivyowahi kupewa na watu.
In that day, he was given healing.
Siku hiyo alipewa uponyaji.
He was given power to make him to walk in the name of Jesus.
Alipewa uweza wa kumwezesha kutembea katika jina la Yesu.
So because they live with Jesus,
Na kwa sababu aliishi na Yesu
and they have already received Jesus, and they have already received the seed Jesus, the word,
na tayari wamempokea Yesu, na walikuwa wameipokea mbegu Yesu aliye neno,
and the seed must bring of it is kind.
na mbegu ni lazima izae aina yake.
So that the seed which was in them, then it bring it is kind of healing to this man.
Kwa hivyo hiyo mbegu iliyokuwa ndani yao ikalete aina yake uponyaji kwa mtu huyu.
That is the kind of the seed Aina ya kile matunda mbegu inastahili kule.
Hiyo ndiyo aina ya mbegu kuleta,
It bring of its kind healing.
ikazaa aina yake, yani uponyaji.
I am the Lord that healeth all your sickness.
Mimi ni Bwana akuponyaye magonjwa yenu yote.
Eh? Is that right?
Kweli?
And they continue like that. That seed continue bring of its kind.
Hiyo mbegu ikaendelea kuzaa aina yake.
If you go to the book of Acts chapter 4, verse it say here,
Ukienda Matendo ya Mitume mlango wa 4,
Here it say in 5, verse 5,
katika mlango wa 4 kifungu cha 5,
and it came to pass on the morrow that the rulers and elder and scribes and Ananias and the high priest and Caiaphas and John and Alexander and as many as are of the kindred of the high priest are gathered together at Jerusalem. And when they had set them in the midst, they asked, by what power or by what name have ye done this? Then Peter, filled with the Holy Ghost, said unto them, Ye ruler of the people and elder of the Israel, if this day be examined of the good deed done to the important man, by what mean he is made whole. But it known unto you all, to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified and whom God raised from the dead, even by him doth this man stand here before you whole. This is the stone which was set and not of you builder, which is become the head of the corner. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. If this man has gone,
kama huyu mtu
kama mtu huyu anatembea, it is not our power
anatembea, hii si kutokana na nguvu zetu ama utakatifu wetu.
or our holiness. This is Jesus, the same you crucified.
Huyu ni yule yule Yesu mliyemsubiri.
He have never go anywhere.
Yeye hajaenda popote, ako pamoja nasi.
He is with us. He is the one who has made this man whole.
Yeye ndiye amemfanya mtu huyu kuwa mzima.
Because now that seed that was already in them, and that seed must bring of it is kind.
Kwa kuwa sasa hiyo mbegu iliyokuwa tayari ndani yao, na hiyo mbegu ni lazima izae aina yake.
That seed that was on their heart, which is Jesus Christ, that is seed, that is the rest of the seed.
Hiyo mbegu iliyokuwa katika mioyo yao ambayo ni Yesu Kristo, hiyo ndiyo matokeo ama mazao ya neno hilo, ya mbegu hiyo.
Yeah, it is healing.
Ni uponyaji, ni kuokoa.
It is safe. Eh? It make you whole. It make you clean.
Inakufanya wewe kuwa mzima, inakufanya msafi.
Yeah. If it is the seed, the same seed that it must bring of its kind.
Kama hiyo ni ile mbegu yenyewe, lazima ilete aina yake.
You just see the seed of the serpent,
Angalia mbegu ya nyoka
which if received,
ambayo Hawa alipokea,
that seed, his luster, it is a murder,
mazao yake ni wauaji.
and that's why it killed Abel.
Hiyo ndio sababu iliua Habili,
Yeah. Because every seed must bring up its kind.
kwa kuwa kila mbegu lazima izae aina yake.
The seed that seed is a murder. Then that's why it murder Abel.
Hiyo mbegu yenyewe ni muuaji, na ndio sababu mazao yake iliua Habili.
Jesus is the seed that gives life.
Yesu ndiye mbegu inayotoa uzima.
So if it is in you again, it will give life somewhere else.
Basi kama iko ndani yako itatoa uhai mahali pengine,
Because it must bring up its kind.
kwa maana ni lazima izae aina yake.
Yeah. Hmm?
Jesus said, he that believeth on me, the work that I do, he shall do also, even greater than this.
Yesu alisema yeyote aniaminiaye kazi nizifanyazo atazifanya na hata kuu kuliko hizi.
If you receive it,
Kama utaipokea,
he said, he that believeth the work that I do.
anasema yeye aniaminiaye mimi kazi nizifanyazo.
Eh? He that believeth the work that I do,
Yeye aziaminie kazi nizifanyazo,
even greater he will do.
hata kazi zilizo kuu kuliko hizi atafanya.
The moment that seed get somewhere, it can lay.
Hiyo mbegu ikipata tu mahali inaweza kutulia.
Then that seed, it will continue doing greater work.
Basi mbegu hiyo itaendelea kufanya kazi zilizo kuu, sio wewe.
Not you, but that seed, it will bring of its kind.
Lakini hiyo mbegu italeta ya aina yake,
It will do greater, it will bring many, many, many wonders.
italeta ajabu nyingi.
That seed fell in a good ground.
Hiyo mbegu ikianguka kwenye udongo mzuri, udongo uliochaguliwa,
Chosen, a chosen ground. A chosen good ground.
udongo uliochaguliwa,
The seed fall, it will bring of its kind.
mbegu ikianguka katika udongo mzuri uliochaguliwa itazaa ya aina yake.
In John chapter 15,
Katika Injili ya Yohana 15,
you know, sometimes people, they don't want to listen what the truth. It is to keep the word of God.
wakati mwingine watu wataki kusikiza ukweli.
John 15, we are reading 16. 15, 16.
Injili ya Yohana 15, soma 15 na 16.
It says this.
Inasema,
Henceforth I call you not servant, for the servant knoweth not what his Lord doth. But I have called you friend, for all things that I have heard of my Father, I have made known unto you.
amen. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
You have not chosen me, but I have chosen you, and I ordained you that you should go and bring forth fruit. Huh?
Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Yeah. And ordain you that you should go and bring forth.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu ipate kukaa, ili kwamba mmechaguliwa na kuwekwa
You are chosen. You are chosen and ordained to go forth to bring forth the fruit.
ili mwende mkazae matunda.
Eh? If you are chosen, even the fruit, you will bring it.
Kama umechaguliwa, hata tunda umechaguliwa na kuwekwa.
You are chosen and ordained. You see?
Unaona?
19.
19.
If ye you are of the world, the world would love of his own. But because you are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hated you.
Amen. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Yeah, you are chosen. You are not of the world, but you are chosen.
Umechaguliwa. Nyinyi si wa ulimwengu.
Even you are not of the world.
Nyinyi si wa ulimwengu.
Even you are not of this world, even before.
Nyinyi si wa ulimwengu huu hata tangu mwanzo mlikuwa mmechaguliwa.
Hata tangu mwanzo, you are chosen. His God, He knows you.
Mungu anawajua.
For He had purpose with you.
Kwa kuwa alikuwa na kusudi na wewe.
That's why you see the good ground
Kwa sababu unaona udongo mzuri ukiwa na mbegu nzuri itazaa aina yake.
with a good seed, it will bring of its kind. It will bring salvation, it will bring healing.
Italeta wokovu, italeta uponyaji,
Even it will show Jesus himself.
itamleta Yesu mwenyewe.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
In the book of Acts
Katika Matendo ya Mitume
5,
mlango wa 5 kifungu cha 12.
verse 12. And by the hand of the apostle are many signs and wonders wrought among the people, and they are all with one accord in Solomon's porch. And of the rest does not no man join himself to them, but the people Magnify them.
Amen.
Huh?
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha.
Yeah, no one could go there.
Hakuna yeyote angejiunga nao asiyeamini aende akajiunge na kanisa hilo,
Unbeliever to join that church. But magnify them.
Lakini waliwaadhimisha,
Yeah, waliwaadhimisha. They glorify them.
waliwaadhimisha.
Huh? And believers are the more added to the Lord. Multitude both men and women.
Walioamini wakazidi kuongezwa kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
Yeah. In so much that they brought forth the sick into the street and laid them on the bed and a couch, that at the least the shadow of Peter passed by might overshadow them, all of them. There, eh? You see? And there come also a multitude out of the city, around about unto the Jerusalem, bringing the sick flock, and them which are vexed with the unclean spirit, and they are healed every one.
Amen.
Huh?
Hata ikawa katika njia kuu hutoa wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magondoro, ili Petro akija, angawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao.
They see, they see God in the amidst of them, because that it is the seed of God in them that was bringing of its kind.
Nayo waliona Mungu miongoni mwa watu hao, kwa kuwa ni mbegu ya Mungu iliyokuwa ndani yao iliyokuwa ikileta aina yake.
Yeah. Because God
Kwa kuwa
is the Word, and the Word is God.
Mungu ni neno, na neno ni Mungu,
And that seed God was sowed in their heart,
na hiyo mbegu Mungu alipandwa ndani ya mioyo yao,
and then that seed in their heart is just starting bringing of its kind.
na hiyo mbegu ndani yao ikaanza kuleta aina yake.
So that's why you cannot say, I am the healer, or I am a divine healer.
Hiyo ndio sababu mtu hawezi kusema mimi ni mponyaji ama mponyaji wa kiungu,
Or you say, I am a divine preacher.
ama useme mimi ni mhubiri wa kiungu.
No, no, no.
Haiwezekani.
It is a seed.
Ni hiyo mbegu, kwa sababu hata Biblia inasema kwa matunda yao mtawajua, kwa matunda yao.
Because even the Bible says, by their fruit you shall know them. By their, you can judge the tree by the fruit,
Unaweza kuhukumu mti kwa matunda unaozaa,
but you cannot judge the tree without first see the fruit.
lakini huwezi kuhukumu mti kwanza na kwanza hujaona matunda yake.
Yeah. It is the fruit. It is the fruit identify the tree, what are the type of that tree.
Mti ndio matunda ndio hutangaza mti ni wa aina gani.
You shall know them by their fruit.
Utawajua kwa matunda yao.
Are you listening?
Unasikiza?
Huh? So thus the fruit was identify them, and they know them by their fruit.
Hayo ndio matunda yaliyowatambulisha, na waliwajua kwa matunda yao.
That's why they could bring sick people to them, because of their fruit.
Hiyo ndio sababu wangewaletea wagonjwa wao kwa sababu ya yale matunda, kwa sababu ya matunda yao.
And the seed that was in them,
Na mbegu iliyokuwa ndani yao,
that seed was bringing their, it is kind healing.
hiyo mbegu ilikuwa inaleta aina yake, ilikuwa inaleta uponyaji, kwa sababu Mungu ana uponyaji.
That's, yeah, because it's God is healing. Ni Mungu mponyaji, I'm the Lord that healeth.
Amen. Mimi ni Bwana nikuponyaye,
Yeah, I healed all your sickness.
nikuponyaye magonjwa yenu yote.
Yeah. Are you getting?
Amen.
Yeah. Huh? Huh? You cannot, that, you see, the seed in you, it cannot deny this word.
Unaona, mbegu iliyo ndani yako haiwezi kulikana neno hili.
May God help you to get it and to understand.
Mungu akusaidie kushika na kuelewa.
Yeah. That's the only thing it can help you.
Hilo ndilo jambo la pekee linaloweza kukusaidia.
Yeah.
Let me look this in closing. Another message called, Sir, will you see Jesus?
Ujumbe unaoitwa Mabwana, tungependa kumuona Yesu.
Yeah. Jesus, they want to see the little Jesus because they say Jesus,
Walitaka kumuona Yesu yule.
and there is many was called Jesus, but there is a little Jesus.
Walipenda kumuona Yesu yule kwa sababu kuna wengi walioitwa Yesu.
That's why that's Greeks, they want to see Jesus.
Ndio sababu wale wa Yunani walitaka kumuona Yesu yule.
Yeah. There is something different with him, with the rest of the people.
Kuna tofauti kati yake na wale wengine.
That's why those Greek, they want to see Jesus.
Hiyo ndio sababu wale wa Yunani walitaka kumuona Yesu. Yesu yule.
Yeah. He say here, Jesus said that the word of God is like a seed that sower sowed.
Anasema hapa, Yesu alisema,
Neno.
neno la Mungu ni kama mbegu mpanzi alienda kupanda.
And the seed that fall into a good fertile ground
Na mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri wenye rutuba,
will produce its kind.
hiyo itazaa ya aina yake.
And if I can only by the help of the Holy Spirit comes,
Na kama tu ninaweza kwa msaada wa Roho Mtakatifu
cast forth the seed into your heart
nipate kuipanda mbegu ndani ya moyo wako kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
by the help of the Holy, I cast forth the seed into your heart,
Niipande mbegu katika moyo wako,
into the unbeliever's heart,
katika moyo wa asiyeamini,
into the lukewarm heart,
katika moyo ulio vuguvugu,
into the sick heart.
katika moyo ulio mgonjwa.
Let that seed catch life. If it is in the right kind of a ground
Lakini wacha hiyo mbegu ishike uhai kama iko katika udongo ulio mzuri
and the right condition, it will live.
na hali iliyo nzuri. Hiyo mbegu itaishi
Either it is sick heart, either it is lukewarm, it will bring of its kind.
katika moyo mgonjwa. Iwe ni moyo vuguvugu, italete aina yake.
Recently, I see where they went down in Egypt.
Majuzi niliona mahali waliposhuka kule Misri,
They got sunflower seed
walikuwa na mbegu ya sunflower
that had been there for almost
ambayo mbegu hiyo imewekwa kwa muda wa miaka mrefu sana.
kwa muda. I forgot how many thousand years it was.
Sikumbuki ni miaka elfu ngapi.
Some of the wheat that was in the gun,
Baadhi ya mbegu iliyo, baadhi ya ngano iliyokuwa katika ghala
Joseph put it in there way back 20,000 years ago or more.
ambayo Yusufu aliiweka kule kwa ghala miaka 20,000 ama zaidi,
Huh? And that seed was there, even they get it there in the store.
na wakapata hiyo mbegu katika maghala.
The seed of sunflower, they get it.
Mbegu ya sunflower akaipata.
And it can grow.
Na hiyo mbegu ingemea, ingekuwa.
What about if God can sow his seed in your heart?
Na itakuwaje basi kama Mungu atapanda mbegu yake ndani ya moyo wako?
It will bring of its kind.
Hiyo mbegu italeta aina yake.
Hallelujah.
Hmm?
Amen.
It is the seed bring of its kind.
Mbegu ndio inayozaa aina yake.
Yeah. Huh? That's why you see the word that God has kept in the store
Ndio sababu naona neno ambalo Mungu ameweka kwa ghala
for many years from Malaki.
kwa miaka mingi tangu Malaki, kupitia Malaki alinena.
Through Malaki speak. That seed, it was all there laying.
Hiyo mbegu imekuwa imelala hapo.
And then it gets the right kind of the ground, William Branham, and then it brings it is fruit.
Halafu ikapata udongo ulio mzuri, William Branham. Na hiyo udongo mzuri.
God has already sowed the seed through that prophet.
Na Mungu akaipata mbegu hiyo kupitia nabii huyo.
If God said he will have a church,
Kama Mungu amesema atakuwa na kanisa,
that is the seed has already planted.
hiyo ni mbegu tayari amepanda.
Yes. Let us pray.
Tuombeni.
Amen.
Let us pray. You can stand up. You are so weak you cannot even want to stand up.
Amen.
My faith looks up to thee, O thou, O Lamb of Calvary, Savior divine, in hear me when I pray. Take all my sin away. Oh, let me from this day behold thee now. May thy rich grace impart strength in my fainting heart. My zeal inspire. Was thou die for me? Oh, may I to thee. Your conscience be a living fountain. Where life darkness and ground my strength, it be thy my God. Night and day, wipe all tears away. Oh, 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 of thee, I Let us pray. That is our prayer this evening, Lord. By faith we are looking upon thee, because there is no other eye that we can look through. When we have the eyes of faith and we look upon thee, God, God, you can help us. As we hear from you, God, that faith can purchase anything that we need. If it is salvation, it can purchase. If it is healing, it can purchase. God, help us to have that faith that can withdraw in that greater bank in you.
Have all things that needed by a human being. If it is joy, it can withdraw joy. Even if it is in a battle, it can withdraw weapons to all the battle. God help us, Father, we may be sowed the right kind of a seed. And the right kind of the seed, it is this word that God have brought us through your servant. God help us, Father, we may not be the wayside. We may not be the rock. We may not be in the throne. God help us that, Father, we may be the right kind of a ground, that good ground that can seed can be sowed and it can bring forth its fruit. God, that is our prayer. Because we see there is no anywhere the seed can grow. It is only a good ground. Father, where the seed can lay, and that seed can bring salvation. And that seed can bring healing. That seed can bring of its kind. God may have mercy upon us. Let her help us, Father, to take away everything. If it is the weed surrounded the seed, we take it away that seed may grow and bring it is of its kind. Father, that is our greater prayer. We need you so much. Take those words, Father, to the heart, those are listening, that they may understand. Me, I have already tried as I know, Father, to present it this thing to your children. But God, you are the one who can inspire it to them, and they may understand. And that they may open their hearts, and they may know their heart must be a good ground where the seed can be sown. That's why all the time when you finish your sermon, you are saying, let him that have ear, let him hear. God help us, Father, to have that ear which can hear. And you say, he that heareth my word and believe, have eternal life. We pray and believe in God, you take care for your word. In Jesus Christ's name we pray. Amen. So, God bless you.